Mama, yaani najiuliza, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi kama wewe kwa mfano ni mwanaume wa staili gani unamtaka? Kwa mfano Kwenye pesa.
Pesa. Pesa. Pesa, funguo ya gari na gari liwepo uhakika.
Iwe Awe amesoma au hata asiposoma.
Acha kusoma. Mwanao isha darasa la pili ndo anamiliki magari.
Jamani, naomba niulize swali moja.
Ah, subiri. Subiri kwanza. Tunaongelea mada yetu, nyamaza kwanza.
Naomba niwaulize kitu kimoja.
Nataka mwenye pesa kwanza.
Ngoja kwanza.
Sikiliza, hii mada ya muhimu.
Haijalishi awe mfupi, mrefu.
Hii mada ya muhimu.
Mbona unanishangaza?
Mbaya hajasoma.
Tunaona unanishangaza.
Kwa nini?
Kwani hebu soka huko na wewe.
Ngoja kwanza dada yenu.
Hizi mada ni tunazijadili.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kabla hatujafikia.
Wewe dada yenu, dada Sifa. Wewe ni towashi wewe.
Unajua ina maana ya kwamba ni kweli towashi.
Kwa hiyo ndio towashi hataki kujadili.
Nyinyi si mmeokoka.
Tumeokoka, kwa hiyo tusijadili wanaume. Kwani Mungu alisema tuzaliane?
Na hii Biblia.
Neno limekaa hapa.
Neno limekaa kujadili wanaume lazima
Kwa habari ya maombi.
Kwa hiyo neno limewakaa linawapelekea kujadili wanaume.
tujadili. Nyamaza.
Mmeshindwa, hamna stori zingine.
Naomba umwambie tumefunga siku ngapi? Unijulishe kwamba tumeokoka.
Mama, mbona umefika Mungu we?
Mwambie.
Ana.
Tu kama ni kwamba tunaomba eti mama huwa anakuja kutuhukumu.
Mimi naomba- Ah, ah,
Kwani utuhukumu?
Mimi naomba niwaambie.
Kwani unatuhukumu?
Jamani.
Emi tulia. Mimi niwaambie tu ukweli. Ana, hivi vichwa utabishana navyo hautashinda kwa sababu watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana.
Ndio mama. Kwa Ndio mama. Nia ni kweli kabisa.
Ina maana sisi hatujapatana nia.
Sasa wewe nia yako tofauti.
Hatujapatana nini?
Ah, ah, wewe na wewe zinapatana, ingawaje wewe ni towashi, umesema wewe ni towashi, alafu yeye sio towashi.
Zinapata- kweli mama. Nashangaa kinanishangaza. Ndio.
Ina maana mnapatana nia kwa sababu mnajadiliana mambo.
Sasa mnatuhukumu.
Hapo ni kutuhukumu.
Wewe.
Alafu uko na Biblia pembeni mama, na wako kwenye mfungo.
Neno limekaa.
Neno limekaa kwenye ufahamu na kwenye kila kitu.
Maombi.
Maombi tunafanya.
Ndio.
Na nikwambie tupo kwenye mfungo kama kawaida.
Kwa hiyo mkishaomba, ndio nawapelekea kuwaza wanaume wenye hela.
Naomba nimalize mdogo.
Kwani tumeambiwa tu
Kwa nini usifanye kazi wewe ununue gari lako? Kwa nini usifanye kazi ununue gari lako?
Kwani mwanaume anapenda zezeta?
Na wewe towashi.
Towashi. Kwani mwanaume anapenda Mwanaume anapenda watoto wavivu.
Kwa nini usifanye kazi zako? Mama,
Naye anapenda.
Mimi mbona nafanya kazi? Kwani mimi sifanyi kazi?
Unafanya kazi gani?
Mpaka unawawaza wenye hela.
Sasa hata kama nafanya kazi lazima nipate mwenye hela.
Unawaza wenye hela. Fanya kazi mpaka hela zikutoshe, fanya kazi mpaka Wewe nani
Yaani utaolewaje na mtu hana hela?
Dada, inatakiwa uwe selective.
muongo wewe? Nani waongo nyinyi?
Inatakiwa mtu selective.
Haya, msikilizeni mama.
Umesikia Dasifu? Mwanamke ana matumizi mengi.
Msikilizeni mama.
Kuna poda, kuna wanja, kuna lip shine,
Haya.
Jaso
kuna mafuta ya nywele.
Haya, sikiliza.
Mimi nikaa na mtu hana hela kapuku wa nini?
Haya, Sikiliza. Wewe umeshindwaje kutafuta hela za kujilembea mpaka ukamuumize mtoto wa mtu ashindwe hata kusaidia familia yake?
Ndio. Za kujipakia poda. Ndo hapo.
Kwani wewe si ndio kichwa cha familia?
Awe anakuwaza wewe.
Wewe.
Kichwa cha familia lazima anitunze.
Na wewe ni msaidizi, wewe ni msaidizi. Wewe unajisahau kwamba wewe ni msaidizi.
Kama msaidizi sio msaidizi kula, msaidizi sio msaidizi wa kula chakula.
Mie Ndio, ndio mama.